Kifo cha aliyekuwa kiongozi mkubwa wa kanisa Katoliki nchini Tanzania na Jimbo Kuu Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, kimeendelea kuombolezwa kwa kuyakumbuka mafundisho, matendo, makatazo na misimamo yake pia nchini kote Tanzania, huku pia zikibuliwa kauli kadhaa ya yale aliyowahi kuonyesha kutoyaunga mkono. Hayati Mwadhama Kardinali Pengo ametajwa pia kuwa alitoa kauli kwenye masuala ya uwekezaji wa bandari ya Tanzania. Kabla sijakuacha usikilize alichokisemaga, ni kusiwahakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Kabla hatujaenda kule, ni kujulishe pia kuwa Februari 21, 2026, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Wegesa Heche alifika kutoa salamu za chama na zake binafsi kufuatia kifo cha Kardinali Pengo katika kanisa la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu Posta, jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya kuandika rambirambi kwenye kitabu alisema maneno kadhaa akimwongelea hayati Kardinali Pengo, huku akilitaja pia sakata la bandari. Msikilize hapa kisha uniachie maoni yako hapo chini. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media.
Hiyo inakuambia kwamba ni mtu ambaye alipenda kwamba rasilimali za nchi yetu zitumike kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu na sio kunufaisha wageni, huku vijana wengi wa nchi yetu wakibaki maskini. Kardinali Pengo hata hivi karibuni akiwa na umri mkubwa hivyo alivyokuwa na akiwa mzee sana, tunakumbuka alitoa statement wakati wa sakata la bandari yetu, na akashangaa ni kwa nini kwa miaka 64 kwamba sisi wa Tanzania hatuwezi kuendesha bandari. Deni kubwa alilotuachia mzee ni kuyapigania yale aliyoamini. Huyu ni mtu ambaye ametoa kauli akiwa na umri wa miaka 80 na kitu, anazungumza kuhusu bandari kwamba huu ni urithi wa watoto wetu, anazungumza kuhusu rasilimali za nchi yetu. Ni mtu ambaye ametoa kauli mpaka mwisho, anasema lazima watu watendeane haki. Kwa hiyo haya ndio deni kubwa alilotuachia, na hili haliwezi kufanikishwa na watu wachache. Lazima watu wote wapiganie hili jambo. Lazima viongozi wa dini watimize wajibu wao, waandishi wa habari watimize wajibu wao, wasomi kwenye field mbalimbali, wanasheria, madaktari, walimu, kila mtu atimize wajibu wake kuhakikisha nchi hii inakuwa sehemu bora zaidi ya kuishi, na tunaweza. Kuna nchi ndogo tu ambazo zimetutangulia ambazo tukijipanga vizuri tunaweza kuziovertake kwa kupata uongozi ambao unawajibika kwa wananchi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.